Mnadili nayo wenyewe imewalipa?
Imelipa ndio. Naliwaambieni pale jana juzi sijui.
Juu.
Ama watoke, si ndio? Haya, kipa.
Na ukaipiga kuda dade.
Wako Mbagala wameshapotea njia.
Na ulipiga kudadadeki kwenye press.
Nakwambia wako Mbagala huko wamepotea njia.
Ala. Kwani
Taarifa za mwendokasi.
Ha?
mlidhamiria ubaya ubwela?
Kasi imekuja.
Nani?
Mwendokasi imekuja.
Si ndio nasubiri kule nyuma kule.
Mzee Hassan Dalali, mlidhamiria ubaya ubwela kwenye hili?
Mangungu kaiweka kule nyuma kule. Ha?
Mlikuwa mmedhamiria?
Hala. Sasa kumbe sisi tunataka kuingia nusu finali. Sio hata kuchukua kikombe. Yaani kikombe kinabaki hapa, mimi nakwambia.
Leo unaweka ahadi nyingine kama ni kikombe.
Toka juzi nimesema mimi. Au sio? Kama finali tumeshaingia. Pale uchukua kikombe, si ndio? Tunachukua kikombe mwaka huu.
Hamkuwa na hofu na pressure wakati wa penalty?
Hofu na nani bwana? Wala si Waarabu tunavaa misuli bwana. Ha.
Na mlisema wakivaa misuli na nyie mnavaa.
Ukimkudua hivi unafanya shughuli. Ha?
Ukimfanyaje?
Akivaa misuli sasa unavaa misuli.
Ukimkurua hivi?
Ukimkudua hivi goli.
Watu wengi waliamini mechi ingeweza kuisha ndani ya dakika 90, lakini imekuwa tofauti kwa namna ya tulivyoona.
Ule ndio mpango wetu sisi.
Ilikuwa ni plan.
Ni plani yetu sisi. Tunatoka kwenye penalty.
Kama mlikuwa mnawapa furaha kidogo wale walikuwa wanaongea mabaya, mmalize.
Ndio mpango wetu sisi. Ndio hivyo.
Mara baada ya hili kwenye penalty time pale Musa Pinpin Camara akaonyesha ubora wake. Neno lako kwa Kamara ambaye amefanya vizuri.
Si ndio kazi yake? Ndio kazi yake.
Kwenye penalty mzee Dalali.
Ni kazi yake kudaka ndio. Kwani mara ya kwanza hii?
Mara nyingi anafanya hivi.
Sasa
Kwa hiyo mlitarajia hata waangusha.
tulijua atadaka tu. Wewe
Ile kauli yako ya kusema tunapelekea watu warefu.
hujaona pale uwanjani?
Watu warefu wamekuja.
Wewe kuwaona pale? Basi macho yako ya kitoto.
Bwana Mzee Dalali, huu moto ambao mmeanza nao, tutarajie nusu finali na mtakayekutana naye.
Nusu finali tayari.
Yaani mtakapokwenda nusu finali.
Mimi nasema tunataka kikombe bwana, useme nusu finali bwana.
Kikombe mnakitaka.
Tunataka kikombe hapa, ndio.
Unaamini mnakileta.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja.
Kuambia lolote mashabiki wa Simba, lakini pia msemaji ambaye aliwahamasisha.
Wawe na mashabiki wa Simba wanajielewa bwana. Yule jamaa aliingia uwanjani unafikiri nani yule? Sisi tunamjua yule.
Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba.
Si jamaa. Anataka kutuharibia kazi.
Kumbe sio familia.
Ni jamaa. Kumbe sasa.
Hamna. Alikuwa anakwenda kumpiga goalkeeper kule. Alafu tufungiwe.
Oh, anapoteza muda. Kumbe alikuwa sawa kwenu?
Sio kwetu.
Kwa kimemkuta kile nilichosema kwamba yote atakayetia mkono.
Sasa sijui yuko tena hivi.
Mzee Dalali, kiwango cha Dese Mukwala unakizungumziaje?
Timu yote nzuri bwana. Timu yote nzuri. Hata bado Ateba ndio kuingia bwana. Ingekuwaje nafikiri?
Shukrani zaidi.
Asante.
Na wana Simba wamevuka kweli. Niko na Dalali mwanamke. Dalali, inakuwaje?
Bana poa.
Kama kaa tunavuka.
Baridi mwanangu. Ishavuka tayari. Leo sina maelezo mengi. Leo naonesha document ya Kamara. Niliahidi kiwanja kwa mchezaji atakayevusha Simba. Sio mwingine, nilijua atatokea striker, lakini mkombozi amekuwa kipa. Sio mwingine ni Kamara Pinpin. Sasa huyu ni mgeni. Wageni kidogo wana changamoto kwenye kumiliki ardhi. Atachagua option mbili. Kiwanja chake kitakuwa in form of hela ama document. Lakini kiwanja hichi hapa. Kamara Pinpin, Kigamboni, square mita 400. Sina maelezo mengine. Na furaha ambayo haielezeki. Tunasema tunavuka, tumevuka. Mzigo huu hapa. Document imekuja uwanjani. Sina ujanja ujanja.
Lakini Dalali, tumemwona Dese Mukwala amefunga bao la kuwafanya Simba kuelekea kwenye mikojo ya penalti.
Football ina mambo mengi. Unaweza ukaona ulikuwa ipo upande wako, baadaye ikalega. Hiyo ndio football. All in all, tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana. Level kama hizi hatujawahi kufikia. Kwa sababu mambo tu mwaka 92, 90 na ngapi? Sasa hivi nakuchukua hii. Sina maelezo mengine. Na tukichukua nafikia cha kufanya kwa wachezaji wetu. Hii nimeanza tu. Hii ni moja. Kamara Pinpin.
Kwa Kamara rasmi anapewa
Kesho nakuja ofisi za Simba, nimeshaongea na kina Ahmed, nimemwambia kesho nafika hapo kwa ajili ya kukabidhi document kwa Kamara Pinpin, kiwanja chake hichi hapa toka Dalali mwanamke. Sina maelezo mengine. Nimemaliza. Baba, baba, imeisha hilo.
Dalali, kuna watu wanasema mmecheza na timu dhaifu.
Baba, timu dhaifu tena ndugu yangu. Wakati wanakuja huku ilikuwa hatutoki, sio? Mzigo ulikuwa mrefu. Watu walikuwa 10% ya kuvuka. Sasa hivi imekuwa dhaifu. Ndugu yangu wewe, ama ndio mkosai. This is Simba, kwa Mkapa hatoki. Sisi ni wenye Mkapa, ndio wenye huu uwanja, tunaomiliki uwanja.
Tulipewa uwanja. Kwa wengine hao wanaingilia tu.
Hawa wasindikizaji tu. Hao topolo wasindikizaji tu. Document ya Kamara hii hapa.
Uwanja wa Kamara.
Document ya Kamara hii hapa. Mnaelewa vizuri?
Zungumza na Kamara sasa hivi.
Kamara, this is your plot, 400 square meter in Kigamboni, Kimbiji. Tomorrow, me and my team will come there to give you this document.
Congratulations nigga. This is for yours. Square mita 400 hiyo baba. Umeona hiyo?
Kakabidhiwa pin pin.
Congratulations. Pim pim Kamara.
Kwenye mikwaju ya penalti labda ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa na hali ngumu sana shehe wangu, sikudanganye. Nilikuwa na hali mbaya. Yaani sukari ilikuwa juu mno ndugu yangu. Na miaka 37 lakini na sukari 50. Yaani nilikuwa nishakufa. Shehe wangu.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Bana, mashabiki wa Simba tunahitaji kwanza tuwapongeze viongozi wetu. Viongozi wetu, mwekezaji wetu Mo Dewji, haya ni matunda ya mdhamini wetu. Amewekeza hela yake, ametuletea watu, benchi la ufundi, wachezaji wazuri. Mistake ndogo ndogo tunarekebishana. Nimeona kuna uzito kidogo, tunarizika mapema, lakini mambo kama hayo yanarekebishika. Sababu mpinzani wetu sasa hivi ni Zamalek. Ana experience zaidi ya Masri. Kwa inabidi tukae chini tuweze kupanga mipango ya mauaji ya halaiki. Mauaji yajao ni ya halaiki. Sio, unanielewa vizuri? Eh bwana, Kamara Pimpi.
Of course mimi ni karibu kwenye unangu na Mfaume champion tuko naye hapa, amekula uzi wake wa Simba. Leo amekuja kushuhudia Simba ikienda nusu finali baada ya miaka 30. Champion, tuko vizuri?
Bwana, tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na pia natoa pongezi kwa mashabiki na alkadhalika Simba Sports Club wamejua kuiheshimisha Tanzania. Hongera kubwa sana kwao, timu nzima na wachezaji wote na benchi la ufundi kwa ujumla.
Watu wengi waliona mlima mrefu, lakini mmeufanya umekuwa mfupi ndani ya dakika 38 tu. Simba anaongoza bao 2, mnyama kakasirika muda mchache tu. Ilikuwa naamini kwamba mechi ingeweza kuisha dakika 90.
Nilikuwa naamini kwa sababu ugenini tulifungwa goli 2, lakini imenisukuma mimi nikiwa kama Mtanzania kuja kuisupport Simba kwa sababu kishinda Simba imekuja Tanzania nzima. Nilikuwa na uhakika kwamba kwa mchezo walioonyesha kule ugenini, niliamini kabisa huku kwa namna nyingine au kivyovyote watavuka, na kweli wameweza kuvuka, japokuwa tumepita kwa hatua ya matuta, lakini mchezo ulikuwa mzuri sana. Pongezi kubwa sana kwao.
Des Mukwala mmempigia kelele, lakini mwalimu leo amempa nafasi. Unazungumziaje kiwango chake na goli alilofunga kaweka wa
Kaonyesha kiwango kizuri na pia vile vile kama unavyosema kaweka wa assist imetoka kwa Shabalala. Naweza kusema pongezi kwa Shabalala kwa sababu ni kwa ngumu kwa mchezaji kupanda kushuka kupanda kushuka na imeweza kuzaa matunda kutoa assist, na pongezi kwa Shabalala, kwa Mukwala na timu nzima.
kiwango cha Elie Mpanzu?
Bwana yule jamaa anajua sana boli. Yaani Simba naweza nikasema pale wameokota dodo. Sasa waangalie namna gani, manake wenzetu wakishaona mchezaji wa moto sidhani kama wanaweza kukubali akamaliza hata misimu miwili au mitatu. Wajue namna gani ya kumuongeza mkataba au na mkataba mrefu, kwa sababu ni mchezaji hodari, anajituma, ana kasi. Naweza kusema kwamba ana kipaji. Yeah.
Lakini tuzungumzie performance nzima ya Simba, unaiona nafasi ya kwenda fainali na kuchukua kombe?
Hiyo ipo kwa sababu kipengele kilikuwa hiki leo. Lakini leo wameweza kuvuka, nafikiri kuwa nusu finali na finali pia tutashangaza dunia na Afrika yote kwa ujumla.
Watu wengi wanaona kama Simba msichana mpinzani dhaifu.
Hapana, timu inajua kwa sababu wachezaji wote wako makini na wako fiti. Nimpongeze kocha pamoja na benchi la ufundi wote kwa ujumla. Timu iko vizuri. Nimefurahi, nimeenjoy. Simba tayari imeshavuka. Tukutane Mabibo, tutakutana kwa Mfaume Cup, tuangalie burudani na kuweza kuinua vipaji.
Ilivyokuja muda wa penalti ilikuwaje Mfaume?
Pressure ilikuwa juu, sio kwangu tu, kwa mashabiki wote tulijitokeza, kwa sababu mpira tulicheza mwingi, dakika 90 zikaongeza dakika 10. Morali ilikuwa kubwa, lakini watu waliamini kwamba tumepambana goli 2. Penati, lakini kwamba pongezi kubwa sana kwa Kamara na kwa wachezaji wote walitulia kwenye upigaji penati.
Mfaume, Simba wapo kwenye nusu finali, lakini bado huko kwenye ligi mambo sio mambo. Kesho kuna dabi inachezwa Young Africans na Azam pale Chamazi. Una namna yote ya kuwatakia heri?
Hakuna kitu kigumu katika swala zima la michezo, sio tu kwenye mpira, hata boxing. Kitu kikishaitwa dabi tu, hiyo inakuwa sio mchezo. Sio mchezo ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Naweza kusema niwatakie mchezo mwema. Mimi nimevaa uzi wa Simba, ni mpenzi wa Simba, lakini pia Yanga ikicheza na timu kutoka nje, navaa uzi wa Yanga kwa sababu ni Mtanzania, nimekuja kuisupport Simba imecheza na timu pinzani. Kwa hiyo hongera kubwa sana kwao.
Bwana Mfaume, tuzungumze kidogo kuhusiana, tuelekee hivi huku tunatembea. Tuzungumze kuhusiana na Mfaume Cup.
Bwana, Mfaume Cup ni mashindano ambayo nimeita Mfaume Cup bega kwa bega na mama. Hii imebeba kwamba mtaani kuna vipaji, watu waje kuangalia. Mapambano yanaendelea. Naweza nikasema mzuri kija nafikiri kwamba timu kubwa atapata vipaji.
Sawa.